Ambacho mimi kwa nini nimesema hivyo? Nimetoa mfano mzuri sana kwamba nimepigwa makofi lakini bado na support, kwa sababu haijalishi kwamba tuna serikali aina gani, bado pia ndani ya serikali pia kuna watu wengine wanaweza wakawa sio sahihi. Umeshanipata? That is a fact. Hamna hata kitu tunaweza tukapinga. Kwa kama nimeweza kusogea mbele na nikaweza kuwekwa katika sehemu kama hizo na bado nikaja kukaa hapa na nikasupport movement kama hii, mnatakiwa mwichukulie kama mfano kujua kwamba ndani ya serikali yetu kuna watu wengi sana wanafanya kazi nzuri, na ndio maana nimekuja hapa kusupport na kuhakikisha hili jambo linaenda mbele. Samia Suit lazima ifanyike, mimi nitake nisitake. Umeshanipata? And that is why nimetoa huo mfano. Yes. Swali lingine la Kinoko?
Tuulize maswali kuhusu shughuli yetu. Kama kuna swali.
Sasa mimi sio kwa Idris, ni kwa ajili yako. Naitwa Amiri, natoka Big One TV. Mimi swali langu Amiri.
Unatoka wapi samahani? Amira.
Yes. Mimi swali langu ni kwamba ukiangalia Samia Suit na namna yenyewe labda watu wanavyotafsiri kwamba ni kama vazi la kike ingawa brother Idris hapo amevaa. Sasa mna mpango gani kuwapelekea watu kwamba elimu au kwa namna ya kuwashawishi watu wajue kwamba hili ni vazi ambalo anaweza akavaa mtu yote, kama hivyo alivyosema kwamba madereva wavae. Sasa nyinyi mpango wenu ni upi?
Kwanza ndio maana hatukufanya kitu kimoja afu tukawa tumemaliza. Na sitaki kukupa maana nikikujibu unavyotaka nitakuwa namaliza uhondo. Ndio maana hii tamasha limeenda na vipengele tofauti. Kwa hiyo jibu lako kama utafuatilia onyesho la Zanzibar utapata jibu. Tunakwenda hatua kwa hatua. Kwanza hata halitoisha mwaka huu. Tutakwenda taratibu. Tutakwenda Zanzibar, tutarudi Dar es Salaam, tutajulisheni tarehe, lakini tunakwenda kulimalizia mwakani. Kwa hiyo wakati tunaendelea kwenye hizo awamu zingine utaona hicho ambacho ulichokisema. Yeah.
Hivi Dadija, hatuwezi hata kuipeleka inanili New York sijui Fashion Week ile.
Mpango upo mkubwa sana. Naam.
Eti twende.
Lengo ndio hiyo.
Sawa.
Mimi mwenyewe sina hata nauli, twende hivyo hivyo.
Mimi sijamalizana
Nitadandia matairi.
na wewe kwa sababu pia ni mwanaume umepata nafasi kwenye tamasha ambalo linajumuisha vingi.
Naam.
Zanzibar unaenda vipi mwenyewe ama tumtegemee yule ambao umekuwa ukimposti hivi karibuni, japo ulikuwa unaposti na kufuta na kutuambia chochote, ila picha zilituonyesha. Utambeba naye ataenda mshiriki?
Unajua video ni mnoko. Hebu sema tu kwa wazi ni nani?
Kuna mwanamke ulikuwa unamposti.
Nani huyo? Mpenzi wangu? Yule hata yuko Zanzibar.
Okay. Hayupo Tanzania ama?
Sasa unaanza kuniharibia Zanzibar, nishapanga mambo yangu. Ushaharibu.
Lakini tumtegemee kwa sababu ukisema una support wanawake, mwanamke wa kwanza ni yule ambaye uko naye nyumbani.
Kwa vile mimi ni Muislamu na support wanawake mwisho wa 4. Support wengi sana. Lakini mwisho wa 4. Tumtegemee kama tutamtegemea kiukweli, lakini we futa hiyo kauli. Nina makoloni.
Okay.
Please.
Ni official yule.
Yes. Yes. Yes.
Okay, sorry, labda niulize Daniel.